Tovuti ya Forbes kwa mara nyingine imetoa listi ya mabilionea Afrika. Wako takriban 19 ambao ni mabilionea wa Afrika. Kwa mwaka mwingine, bilionea Aliko Dangote wa Nigeria amekamata nafasi ya kwanza. Sasa nitakusomea orodha nzima ya hao mabilionea kwa mujibu wa Forbes mwaka huu 2023. Nafasi ya kwanza kama ambavyo nimesema ni Aliko Dangote ambaye utajiri wake ni dola bilioni 13.5. Yeye biashara zake ni manufacturing, viwanda. Nafasi ya pili imekamatwa na Johann Rupert and Family ambaye huyu ni Mwafrika Kusini akiwa na utajiri wa dola bilioni 10.7. Nafasi ya tatu ni Nick Oppenheimer and Family, Mwafrika Kusini mwingine ambaye anajihusisha na masuala ya madini akiwa na utajiri wa dola bilioni 8.4. Nafasi ya nne ni Abdul Samad Rabiu, huyu ni Nigeria ambaye utajiri wake ni bilioni 7.6, yupo katika biashara mbalimbali. Nafasi ya tano Nassef Sawiris kutoka Misri, huyu yeye yupo katika masuala ya constructions na engineering, utajiri wake ni dola bilioni 7.3. Nafasi ya sita ni Mike Adenuga, Nigeria, utajiri wake ni dola bilioni 6.3, naye ni biashara mbalimbali. Nafasi ya saba ni Essad Rebrab and Family, yeye ni Algeria ambaye anajihusisha na masuala ya vinywaji pamoja na vyakula. Yeye utajiri wake ni dola bilioni 4.6. Nafasi ya nane ni Naguib Sawiris kutoka Misri, yupo katika masuala ya telecoms, mambo ya simu na kadhalika. Utajiri wake ni dola bilioni 3.3. Nafasi ya tisa ni Patrice Motsepe, huyu ni South Africa, utajiri wake ni dola bilioni 3.2, yupo katika metals and mining. Nafasi ya 10 ni Mohamed Mansour kutoka Misri, yupo katika biashara mbalimbali, utajiri wake ni dola bilioni 2.9. Nafasi ya 11 ni Cruz Becker, South Africa, yupo katika vyombo vya habari na burudani, utajiri wake ni dola bilioni 2.6. Nafasi ya 12 ni Strive Masiyiwa, huyu ni Mzimbabwe, yupo katika telecom, utajiri wake ni dola bilioni 1.9. Nafasi ya 13 hapa wako watu watatu, mabilionea watatu. Wa kwanza ni Aziz Akhannouch and Family au kutoka Morocco, biashara mbalimbali, utajiri wake ni dola bilioni 1.5. Nafasi ya 13 hiyo hiyo ni Mohamed Dewji wa hapa Tanzania, biashara mbalimbali na yeye utajiri wake ni dola bilioni 1.5. Mwingine katika nafasi ya 13 ni Yusuf Mansur ambaye ni Misri, utajiri wake ni dola bilioni 1.5. Okay, tuendelee tena na katika nafasi nyingine zinazofuata. Nafasi ya 16 ni Othman Benjelloun, utajiri wake ni dola bilioni 1.3, yupo katika finance and investment, ni Morocco. Nafasi ya 17 ni Michel Leroux, utajiri wake ni dola bilioni 1.2, yupo katika finance and investment kutoka South Africa. Nafasi ya 18 ni Yasin Mansur kutoka Misri, utajiri wake ni dola bilioni 1.1. Alafu nafasi ya 18 kuna huyu anaitwa Christopher Wise, yeye ni South Africa, yupo katika fashion and retail. Kwa hiyo hao ndo mabilionea wa barani Afrika, mabilionea kwa mfumo wa dollars. East Africa nzima hapa yuko ni Mo Dewji peke yake kutoka Tanzania, lakini kwa mabilionea kwa asilimia nyingi wengi wanatokea Nigeria, Misri na Afrika Kusini. Morocco wako wawili, Algeria yuko mmoja na kuna Mzimbabwe mmoja, lakini Nigeria, Afrika Kusini na Misri hawa ndo ambao wana mabilionea wengi. Nini maoni yako juu ya hili? Kwa tumia kutupia comment yako kwa upande wa comment, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.